Kanisa hili la sasa halihitaji mabadiliko, linahitaji mabadiliko makubwa sana. Je, kanisa hili ni kamilifu? Hapana, si kamilifu. Lina mapungufu mengi sana. Lina dhambi kubwa ndani yake, inakaa ndani yake. Lakini kanisa ni bibi harusi wa mtu aitwaye Kristo. Huwezi ukaenda kwa bibi harusi wa mtu ukambagaza unavyojisikia na unavyotaka. Ingawa ana madhaifu yake mengi, lakini ni bibi harusi wa mtu. Wameweza kwa hilo kanisa ni bibi harusi wa mtu. Kazi yetu sisi tulioko madhabahuni ni kumtengeneza huyo bibi harusi wa watu, ni kumpamba, ni kumtengeneza, ni kumremba, ni kumshibisha, ni kumneemesha ili afae kwenda kusimama mbele ya mumewe aitwaye Kristo. Kwa sababu hiyo dunia haina mamlaka ya kuchukua bibi harusi wa mtu. Njoo mchungaji wangu, ukitaka umtengeneze bibi harusi unampeleka stendi kwa wapiga debe. Ukitaka kumtengeneza bibi harusi unampeleka kiwandani kwa watengeneza vyuma na plastiki. Unampeleka kwa wajuzi wa kazi hiyo, wanajua nywele ziweje, uso wake uweje, vazi lake liweje. Maana wao ndio wanaojua huyu atapendeza kiasi gani kwa ajili ya macho ya mumewe na macho ya walioalikwa wapi. Sasa hivi unakuta mtu ambaye hata mlango wa kanisa haujui anakuja kwa bibi harusi, anataka amtengeneze bibi harusi wetu vile ambavyo anatakiwa kuwa, vile anavyotakiwa kuongea, vile anavyotakiwa kutembea. Bibi harusi huyu. Sio kazi yako ndugu yangu, fanya mambo yako. Anayetubu azidi kujitakasa ili azidi kuwa mtakatifu, na anayetenda dhambi na azidi kufanya nini? Na anayejitakasa azidi kufanya nini? Fanya kazi yako. Hatuwezi kumchukua bibi harusi ambaye ni kanisa aende akashambuliwe na wapiga debe barabarani ili watuambie jinsi ya kuendesha kanisa. Huna unachojua. Sisi ndio tumekaa na bwana harusi na amesema wanataka bibi harusi awe wa namna gani. Hiyo sio kazi yako. Rudisha mikono yako nyuma. Bibi harusi wa Kristo anaandaliwa na wale waliotumwa na Kristo wakamwandalie kanisa lake linatakiwa liweje. Kwa hiyo baba mkubwa, ushauri wako ni mzuri juu ya ibada zetu, lakini hauhitajiki. Mama mdogo, ushauri wako ni mzuri juu ya ibada zetu, lakini hauhitajiki. Kama mumewe amesema asipakwe wanja wa kungu, tutampaka wanja wa kawaida, wa kungu hatutampaka. Bibi harusi wa Kristo anaandaliwa na watumishi waliotumwa na Yesu mwenyewe wakamuandae. Kwa hiyo kaa na maoni yako. Kweli ya Mungu imesemwa. Hutaki twende kwenye kweli ya Mungu, hutaki kuishika Biblia. Unataka tuongoze kanisa kisiasa. Kaa na maoni yako. Bibi harusi huyu Yesu ametaka amkute akiwa na sifa ya usafi, utakatifu. Ila amepaswa kuwa na nguvu, maana tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa anatakiwa aponye wagonjwa, afufue wafu, atembeze vilema, abarikie watu. Usimpangie bibi harusi wa mtu. Usimpangie mke wa mtu kazi unazotaka wewe azifanye. Anatakiwa asiombee wagonjwa, anatakiwa asiombee watu wabarikiwe. Bwana mkubwa, mke wa mtu huyo, mke wa mtu huyo, mumewe ndiye kabza. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni agizo la mumewe kwa mkewe, hayakuhusu. Mwambie mwenzako, mke wa mtu anatisha. Akikwambia hili ni mume wangu amesema, rudi nyuma, hayakuhusu.
Sema unaonaje ukifanya hivi? Akikwambia sitaki, mume wangu anataka hivi, unakaa. Mke wa mtu anatisha. Mke wa mtu anafanya nini? Anatisha. Na maandiko anasema mke ni utukufu wa mumewe. Yaani ukigusa mke wa mtu umegusa utukufu wake. Utukufu ni heshima, utukufu ni mamlaka, utukufu ni uwezo, utukufu ni nafasi. Hatutampeleka bibi harusi wa Kristo ili dunia ikampangie. Anatakiwa ahubirije, anatakiwa aombeje, hayo hayakuhusu.
Dada huyu alikuja na mateso toka akiwa msichana, alikuwa haoni vizuri. Mateso haya yamedumu kwa miaka yake yote, lakini ulipomgusa tu na kumwombea, macho yake yamefunguka na maumivu hayasikii tena. Baba.
Baba, kuna ishara na miujiza inaendelea kutendeka. Dada huyu kwa muda mrefu alikuwa haoni. Alivyokuja hapa alikuwa ameshikiliwa na ndugu yake. Baada ya kumwombea sasa hivi anaona, anatembea yeye mwenyewe bila kushikiliwa na mtu yoyote.
Baba, Mungu wako anatenda miujiza sana mahali hapa.
Ndio.
Mama huyu tokea mwaka 2001 alikuwa hasikii kabisa, lakini leo baada tu ya kumwombea hujamgusa kwa kutamka kwamba ambaye asikie asikie, mama huyu sikio lake limefunguka na sasa anamtukuza Mungu wako.
Mama huyu aliyekuja mahali hapa alikuja akiwa na uvimbe kwenye tumbo, huwa akikunja mguu anausikia ule uvimbe. Mara baada ya kumwombea ule uvimbe umetoweka, umeyeyuka, ni mzima kabisa.
Bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.